Yes.
Labda kwa mfano nikiwa mwenyekiti wa Simba, tunacheza na Damaro, ni Mgine, ni Misri, kumfunga inahitaji mpaka awe na uraia. Sasa tujiulize sisi, mtu anapopewa uraia, taratibu za kisheria za nchi ile zinafanyika au hazifanyiki?
Zimefanyika.
Zimefanyika.
Lakini taratibu zote za kinchi zimefanyika kupewa uraia.
Ndio.
Ila maelezo yanayodai ni kwamba mchezaji hajahama kisoka, yani kisoka kishirikisho manake. Yani ukimtafuta Damaro anaonekana yeye shirikisho lake ni la Guinea, sio la Tanzania. Ndio kitu ambacho Simba wanahoji kuhusiana na uhalali huyu.
Yaani maana yangu ni hivi sasa. Huyu ameshakuwa Mtanzania. Sasa unapopeleka kumrejista TFF na bodi ya ligi, si wanatengeneza mchakato kwamba huyu sasa sio raia wa Guinea, kwa sababu rekodi ya Damaro wakati anacheza Singida iko TFF.
Yes. Yes. Na Yanga wamemchukua Damaro akiwa Singida, dirisha dogo.
No matter what. Ambaye tayari kule alikuwa anacheza kama Mtanzania.
Yes.
Kuna controversy. Hapo ndio nasema kama ligi yetu.
Baki hapo sasa.
Kwa sababu
Kwa sababu hoja ya Simba hapa ni moja.
Ndio.
Wanahoji kwamba Damaro ukimwangalia kwenye nini,
Ukigugo.
ukigugu ukiangalia shirikisho lake linalosoma sio shirikisho la TF, sio la Tanzania, anasoma Guinea, maana kuna mchakato hujabadilika wa shirikisho lake.
Ndio nachosema sasa, kama huyu mtu alikuwa ndani ya nchi hii, tena mkoa wa Singida Manyoni, anacheza kule, taratibu za serikali ya Jamhuri ya Muungano zikatumika, akabadilishiwa uraia,
Manyoni huko. Ndio. Akawa raia wa Tanzania na akapata na passport.
akawa raia wa Tanzania na akapata na passport ya Tanzania. TFF haijui, bodi haijui. That is a problem.
Haijui kwa maana gani?
Sasa si kule wabadilishe zile documents.
Maana yake TFF, maana yake taarifa hiyo hawana.
Kama hawakubadilisha kule, maanake hawana hiyo taarifa.
No, no, no.
Kuna
Kuna kitu kimoja hivi watu wanapaswa kuelewa. Damaro alibadilishiwa uraia na yes,
Kutoka taifa la Guinea kuwa Mtanzania na akapewa na kabila la Msukuma.
achana na kabila kwanza. Alibadilishiwa uraia akiwa Singida Black Stars, sio? Na TFF wanafahamu kwa sababu wameshabadilisha pia kule. Kwa sababu alivyosajiliwa amesajiliwa kama Mtanzania na sio raia kutoka Guinea toka akiwa Singida Black Stars, sio? Na hizi taarifa za Damaro kusajiliwa kama kwa maana kubadilisha uraia kuwa Mtanzania zilianza akiwa Singida Black Stars, yeye pamoja na kina Emmanuel Keyekeh, Asa
Ndio.
Arthur Bada.
Banda, au wote walibadilishiwa uraia wakawa Tanzania. Lakini hoja ya Simba iko vipi? Hawana shaka wala hawana shida na uraia wa Damaro kwa sababu unatambulika kwamba yeye ni raia wa Tanzania, ana haki ya kupiga kura, ana haki ya kufanya shughuli zote za kijamii, ana haki ya kumiliki ardhi,
Yes. Hata kumiliki ardhi pia anaruhusiwa. Na hata kuanzisha kampuni yoyote tu.
ana haki yoyote ile kama alionayo Mtanzania.
Yes.
Lakini Simba dauti yao ipo wapi? Simba dauti yao ipo katika uraia wa mpira. Kwa maana gani? Ukija kwenye FIFA, system ya FIFA, Damaro anasomeka kama raia wa Guinea na sio raia wa Tanzania. Kwa maana hiyo, uraia wa mpira kwa upande wa Damaro hausomeki kama nani? Kama Mtanzania. So anakosa ule uhalali wa kucheza ligi ya Tanzania kama Mtanzania na bado anahesabika kama mchezaji wa kigeni, kwa maana ya kwamba mchezaji ambaye anatoka katika shirikisho la mpira la taifa lingine, sio? Ndiyo ambayo hoja ya Simba hapo, na ndiyo sababu ambayo imewapeleka Simba kwenda kulalamika kuhusiana na matumizi ama uwepo wa Damaro katika ligi ya NBC Premier League. Anacheza kama raia wa Tanzania ama anacheza kama raia kutoka taifa la Guinea, sio? Sasa nadhani mistake ambayo imefanyika hapa ni kwamba baada ya taarifa kwenda TFF, TFF walipaswa pia kupeleka FIFA kwa katibu, kwa maana kwa katibu.
Kwa katibu mkuu.
Yes, huo ndio utaratibu ambao upo, kwa sababu hizi taarifa baada ya kukabidhiwa kwa shirikisho la mpira wa Tanzania, Zilipaswa kwenda FIFA kwa sababu wao wana hilo jukumu la kuweza kumbadilishia uraia mchezaji wa mpira kutoka shirikisho moja kwenda shirikisho lingine.
Kwenda shirikisho jingine.
Tumeshuhudia hapa mchezaji wa Yanga Lassine Kouma alikuwa nadhani taifa la Mali akabadilisha kwenda Chad, sio?
Chad.
Ina maana pale wa Chad walipeleka taarifa kwamba bana kwa maana ya kwamba Chad walipeleka taarifa bana FIFA kwamba huyu mchezaji anataka kuitumikia taifa letu. Kwa hiyo FIFA wao kupitia Players Status Committee wakafuatilia registration zake, wakafuatilia status zake, then wakamuidhinisha huyu mchezaji kwenda kuitumikia taifa la nini? La Mali. Sasa ukija kwa upande huu wa Damaro na wenyewe kwa upande wa klabu pamoja na shirikisho la mpira kwa maana ya TFF walipaswa pia kupeleka taarifa FIFA kwa katibu mkuu ambao kwa sasa ni Adam, zamani alikuwa ni Veroni. Walipaswa kupeleka hizi taarifa, alafu then FIFA kupitia Player Status Committee wakakaa, then waka identify registration ya mchezaji, status zake pamoja na utambulisho, alafu wao ndo wakatoa kibali cha uraia wa mpira kwamba Damaro sasa tumemhamisha kutoka shirikisho la mpira wa miguu Guinea mpaka shirikisho la mpira wa miguu la Tanzania. Kwa hiyo anaweza akatumika kama mchezaji mzao. Ndio kitu ambacho hakijafuatwa na ndio sababu ambayo Simba wanaenda kushtaki ama wanaenda kuuliza kwamba kwa nini anatumika ili hali kwenye system anasoma kama mchezaji wa shirikisho la taifa lingine.
Maanake Simba Sports kwenye hili wana hoja?
Of course, kwa sababu kama taarifa na utaratibu hujafuatwa, wanahoja.
Kwa mfano, ngoja mimi
Maanake mwisho wa siku hapa kwa mujibu wa kanuni, kama kweli huyu mchezaji itagundulika na itaonekana ni kweli ni hivyo, si ndio? Maanake Young Africa wanaweza kuathirika kwa kupokonywa alama, si ndio?
Sasa hapa ndio kile nilichokuwa nasema. Inawezekanaje huyu mtu anacheza Singida kwenye ligi ya Tanzania, si ndio? Na amebadilisha uraia na TFF hawana taarifa, si ndio? Au wana taarifa, wao ndio wamefanya uzembe wa kupeleka FIFA.
Sasa wanakosaje taarifa? Yaani kwenye swala la kusema TFF hawana taarifa, hilo lisahau, kwa sababu wachezaji huu utamsajili vipi mchezaji kutoka Singida kwenda Yanga bila TFF kufahamu?
Hawa wachezaji wanasajiliwa.
Haiwezi kuwa hivyo.
Sasa kama TFF ndio nilichokuwa na hoji, kama TFF ilihusika katika huo mchakato, sasa uzembe umefanyika pale TFF kutoitaarifu CAF na FIFA.
Si ndio kwa mujibu wa ripoti ni kwamba wanaopaswa, sababu Simba wanataka ufafanuzi, si ndio?
Of course, yeah.
Simba wanachohitaji wao ni ufafanuzi, hawataki kujua nani mwenye jukumu hilo la kwenda FIFA, si ndio?
Hawana, inajulikana.
Si ndio maana inatakiwa taarifa iende kwa katibu wa FIFA.
Inajulikana. Mwenye kwenda leba ni mama. Hiki kitu vitu vyote vinajulikana. Baba hawezi kwenda leba.
Kwa hiyo hapa wa kwenda leba ni nani? TFF.
Anayepaswa kupeleka taarifa FIFA, FIFA haiwasiliani na Simba Sports Club wala Young Africans Sports Club wala Singida. FIFA inawasiliana na FA. Bodi yenye dhamana ya mpira katika taifa husika. Kwa hiyo mwenye makosa hapa ni huyu ambaye amepewa dhamana ya kuongoza mpira wa taifa kuwapelekea taarifa FIFA na CAF.
Maanake hapa ile kamati ya sheria na hadhi za wachezaji haikufanya kazi yake.
Yes. Haikufanya kazi yake ipasavyo. Kwa sababu kama pasipoti anayo ya Tanzania amepewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano, si ndio maana yake?
Yes.
Na TFF na bodi ya ligi kuna neno linaloitwa kukasimiwa. Serikali haiwezi kuendesha michezo yote. Wamekasimu kila mchezo kwa chombo ambacho kitauendesha kwa niaba ya Watanzania. Sasa mpira wa miguu umekasimiwa kwa Shirikisho la Soka Tanzania wauendeshe kwa niaba ya Watanzania.
Yes.
Sasa kama walipata taarifa, kuna uzembe umefanyika wa kutokuarifu Shirikisho la Soka la Afrika na Shirikisho la Soka la Dunia.
Nini kifanyike?
Ha? Alafu kitu kimoja, hiyo ni kwanza kwangu mimi, kwa mfano mimi kama mimi nilivyo.
Wewe kama Kaduguda sasa. Yes.
Labda kwa mfano nilikuwa mwenyekiti wa Simba. Tunacheza na Damaro, ni mgine, ni Misri. Kumfunga inahitaji mpaka awe na uraia.
Kwa hiyo kwako haina shida hiyo.
Nasema hivi, Damaro si binadamu, mchezaji.
Yes. Yes.
Kwa mfano anatoka Ivory Coast.
Yes.
Haya, tuseme huko Guinness ndio kwao?
Kokote awe Misri.
Yes.
Si kuna kina Rabia Yasin ni Waswahili, mimi ni mweupe.
Ndio.
Rabia Yasin ukimwona yule aliyokuja mwaka 1985.
Ni mweusi, wewe ni mweupe.
Mimi ni mweupe.
Kwa rangi yake.
Anatoka Misri. Tunaingia uwanjani anacheza na miguu mingapi?
Miwili.
Macho mangapi?
Mawili.
Sasa football ipigwe.
Kwa hiyo Simba Sports wasilalamike, waache tu boli ichapwe.
Ipigwe, wafunge, wapige tu Yanga.
Lakini unajua
Sheria mimi nakubali. Kuna uzembe umefanyika TFF. Lazima tukubaliane kwamba huyu TFF ndio alikuwa na jukumu la kufanyaje?
La kupeleka taarifa.
Sasa kwa mfano Simba imecheza na Yanga imefungwa. Ule uraia wake ndio umewafunga au uwezo wa Damaro?
Sasa ameparticipate kwa sababu kanuni inasema wachezaji mwisho 12, si ndio? Wachezaji wa kusajiliwa mwisho wanatakiwa 12.
Sawa.
Lakini kama Damaro hajakamilisha uraia wa kucheza mpira Yanga Afrika kama mchezaji wa mzawa, maana yake wanakuwa 13. Kwa maana yake
anapataje passport kama hajakamilisha?
Si maana yake sikisoka sasa kwenye mfumo.
Ndio maana nimezungumza.
Wachezaji ambao wapo Yanga wa kigeni. Kuna Djigui Diarra, kuna Pacome Zouzoua, kuna Max Nzengeli huyo watatu, Chadrack Boka wanne, Duke Abuya tano, Frank Assinki sita, Prince Mpumelelo Dube saba, Lassine Kouma nane, Allan Okello tisa, Laurindo Dilson Maria Depu huyo ni ngapi? 10. Buba Jamaa Jame 11. Yao Kouassi Attohoula 12. Na kama Damaro sasa akiwa sio mchezaji ambaye amesajiliwa na uraia wa Tanzania, maana anakuwa 13, ni Mohamed Damaro Kamara ambaye ndio huyu ambaye Simba Sports wanahoji uhalali wake kama kule FIFA anasoma ni mtu wa Guinea, si ndio? Anapataje uhalali wa kucheza kwenye ligi na kuwa mchezaji wa 13 na ligi inataka wachezaji 12 wa ndani wa kigeni?
Na
mimi nimekuelewa vizuri. Wanapocheza na Simba mle ndani ya uwanja, Yanga wanakuwa wangapi?
11.
Na wana Simba Mbungi pigwe.
11.
Yaani unajua Peter.
Kwa hiyo wewe Kaduguda umewahi kuongoza TFF. Watu kama hao kwenye kamati za wachezaji walikuwepo wakati wewe unaongoza FAT?
Viko vivyo, yani ndio maana nakwambia hivi. Na kila siku na hoji hapo unanisikia. Kama sisi ni watano kwa ubora katika Afrika, ligi yetu, si ndio?
Tumepanda, tulikuwa sita, tumekutoka nafasi ya tano. Tumepanda.
Si ndio nakwambia kama makando kando yote haya.
Sasa mpira unakosaje makando Kaduguda? Dokta unasemaje?
Kuna mengine yamezidi.
Mimi ku summarize kwenye hii issue ya Mohamed Damaro. Watu wanapaswa kuelewa kwamba kanuni, sheria za mpira wa miguu zinapaswa pia kufuatwa. Kwa sababu ni sahihi kwa mfano kama anachokizungumza Kaduguda kwamba inawezekana Simba isiwe shida kwao sana kwamba akicheza Damaro labda wao watashindwa kupata ushindi, sio? Ama watashindwa kupata ubingwa. Wanaweza wakacheza na Damaro wakiwepo ndani wakaweza kushinda mechi, sio?
Uhakika. Na Damaro alikuwepo wakapata sare.
Yeah, so big issue. Lakini issue ipo kwamba hizi kanuni na sheria ambazo tumejiwekea zinafuatwa ama ndo zinabanangwa na kubagazwa. Kwa hiyo watu tunatakiwa tusimamie hapo kwenye kanuni na sheria kwamba kama kanuni inadai kwamba wachezaji wanapaswa kuwa 12 wa kigeni, wanapaswa kuwa 12 12.
wasizidi
Na kama kanuni inasema kwamba mchezaji akibadilisha uraia taarifa zake zinapaswa kwenda FIFA kwa katibu mkuu zipitiwe, alafu then kupitia players committee, status committee wampe uraia wa mpira apate kibali cha kuja kucheza kama Mtanzania kwenye ligi husika. Basi pia kanuni zifanyeje? Zifuatwe, kwa sababu kama hazitafuatwa na tukachukulia kawaida, kuna kanuni nyingi ambazo zitavunjwa.
Kwa kauli ya Kaduguda, alivyozungumza mpira upigwe, ninaona kwamba Simba sio watu ambao wanapenda ushari.
Yaani,
Kwa mimi ngoja kwanza Kaduguda. Hii ingekuwa ni mchezaji wa Simba, si ndio? Ndio ameongeza hicho kitu. Alafu Yanga wamegundua hilo jambo. Hii jambo lingekuwa mbaya zaidi. Kwa